Hello, the Luck Mom family, how are you? Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. If you are seeing me for the very first time, my name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. So if you're watching me, let me know where you are getting me from before we start the show. Yeah, karibu sana kwa show. I've seen people coming in. Let me know where you're watching me from first, then we talk, because I've seen kuna watu wamekuja kwa inbox yangu wanasema, "Luck Mom, sister yangu alienda Saudi one year, I've not heard from her. Mtoto wangu alienda Saudi Arabia one year, sijasikia na yeye 3 months, one week hatujaongea. Why? What's going on?" Nimepokea message, oh, mtoto wangu aliaga, agent amekuwa akisanya pesa na hawatuambii. So let's discuss. And I want to tell people, Marif from Qatar, Yusra Yasir, keep up the good work. Thank you. Sophia Kemi kutoka Mombasa, karibu sana kwa show. Hi Mama Lena Mkami, how are you? So I'm here and I want to tell people that mimi sio ule mtu mwenye unaweza tisha mara moja. Hii, kama kitu imeongewa iko, na kama iko iko njiani. So sometimes msikuwe wakali sana pale comment section, but napenda because I'm learning from the comment section. Now people are very bitter. But I want to tell people, if you are watching right now, there are some terms we use when we are in Gulf. Ile yenye tunaelewa sisi wenyewe. Nataka kuambia watu kitu kimoja. Ukisikia nimesema kama kuna video nimefanya nimetaja mtoto kama kifaranga, hiyo haina hatia kwa mtu yote mwenye anafanya kazi Gulf. Tunajua watoto wanaitwa vifaranga. Mama anaitwa Waiguru, baba anaitwa Waititu. Hiyo ni lugha yenye sisi tunatumia. Kama uko Gulf unaelewa kitu yenye nasema. Najua kuna watu wanasema, "Ah, Lucky Mom, kwa nini unaita mtoto kifaranga?" Hapana, hiyo ni lugha yetu. Tunaongea watu wa Gulf, kama mko hapa na nimedanganya mnaweza niambia, "Lucky Mom, hapo umedanganya." Nataka mwenye anajua kifaranga ni nini Gulf atuambie hapa kwa comment section. At least watu wale wenye kama hujaingia Gulf na hujui hiyo lugha yenye au maids hutumia, huwezi elewa, because sometimes tunatakanga kuongea ile lugha yenye sisi tunaelewana. So ukisikia nimesema kifaranga, sina any bad intention na mtoto. Ukisikia nimesema Waititu, tunajua kitu tunamaanisha. Ukisema Waiguru, tunasikia kenye tunamaanisha. So if you are in Gulf na umesikia Lucky Mama ametaja kifaranga, niambililie watu the meaning. Kifaranga ni mtoto. Dorcas Nzoma amesema kama uko Gulf na nimeona watu wamekasirika pale kwa comment section nikisema huyo dalala amefanya. Ukiona mtu amewekwa, usifikirie ati mtu anaweza sema ati by mistake. Kuna watu wengine huwa wanathreateniwa mpaka mtu anasema hiyo ilikuwa by mistake. But wacha tuongee ukweli wa mambo kuwa kama wao walimpiga na wakatoa picha yake, kwa nini wao wanasikia vibaya kama picha zao zinaonyeshwa? Kama wao wako sure tu kwa kitu yenye wanafanya, wanamumulika, wanasema chukua video, mbona tusiseme, mbona wao wasionyeshanwe? Ndio tunataka kuuliza tuone kama kuna justice kweli, because tutawachukua tu mmoja mmoja. So niko hapa nataka kusema about missing maids. Sometimes kuna mtu wako aliendanga Saudi, hujaisikia kutoka kwake, alikuachia watoto. Kuna watu wananiambia niliachiwa mtoto nini miaka 2, hakuna mtu ananisaidia. Lucky Mom, kunaendaje? Nitafutie. So Cynthia Ngefo anasema Waiguru ni mama na Waititu ni baba na kifaranga ni watoto. So watu waelewe. By the way, kwa ile video nilifanya watu wakasema mbona nasema kifaranga, I think mumeelewa. Waiguru ni mama mwenye nyumba. Yaani watu waelewe, at least watu waelewe tunamaanisha nini tukiongea, kwa sababu sio kila kitu tutakuwa tunaambia Waarabu waelewe. So sisi tuko na lugha yetu yenye tunaongea. So nataka kusema hii mambo ya missing maids. Wale watu wenye ni majedid, majedidi ni wale wageni wanaenda kazi Gulf. Any country yenye unaenda Gulf, ukifika pale we ni mgeni, unaona watu wameng'ara hapa hivi. Lucky Mom, mbona sasa ukaninyima namba yako? Okay. Namba yangu naiweka hapa. By the way, inbox yangu ya Facebook right now, I don't respond to messages on inbox because watu wananiomba video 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 mpaka sasa hii mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. So ninapeana namba yangu, ukiwa na shida unakuja direct kwa WhatsApp, unani WhatsApp, tunaongea na wewe through WhatsApp. So I'm giving up my WhatsApp number right now.
Sijanyimana inamba because we need one another. Okay, that is my WhatsApp number. Robi anasema my beautiful, good job. Feel love darling. Thank you. So kuna kitu nataka niambie watu wale wenye wako nyumbani, kama saa zingine mtu familia yako alienda Saudi Arabia, saa zingine hujasikia kutoka kwake. Nataka niwaambie ile sababu inafanya watu wanaenda missing. Kuna hao wasichana, I have shared a video ya mama ambaye alikuwa ni Kemboi na alikuwa dalala miaka 8 pale Saudi Arabia. Kama kuna linki umeona nimeweka ni ya mama ambaye alikuwa Saudi Arabia. Alikuwa Kemboi miaka 8. Alifanya kazi more than 100 houses akiwa Saudi Arabia. So I did a show with her, anaitwa Chris Mtanga. Nimeshare video hiyo, link nimeweka hapo, you can watch. Akajaribu kutuelezea kunaendaje. Na wale watu wenye mnaniomba video, by the way, ni utakuwa unanitumia credit na kutumia video because natumianga data. Saa zingine huwa nasikianga kama nimechoka, naonanga tu video, ukifungua video video video. Niliwaambia lakini nikamwambia nitatumia the first 200 ndio walikuwa wa share, na nilitimiza hiyo ahadi yangu vile nilisema, nilitumia watu nikamaliza. Saa hizi watu wameenda over 1000 wanataka hiyo video. Saa ingine inakuwa ngumu. So ndio maana hata Facebook saa hii haisaidii. Renox Omoyo anasema tunahitaji namba. Namba nimepeana hapo, hata nimeipin. Nimeipin hiyo namba yangu, nimepeana hapo. Tafuta kwa comment section utaiona. Ndio hii. So unapata msichana anaenda, yeye ni mgeni, anafika pale, anapata hao wasichana wenye wanaishi hapo nje au makemboi na madalala, anakuambia kuja nje. Because niliamua kushare na Chris Mtanga hiyo story juu yeye alikuwa kemboi hiyo miaka 8, alijaribu kunielezea. Ndio pia tukana watu to create awareness, we share, watu waelewe ni nini huwa inaendelea. So kuna hao wasichana wakiwa wageni wakitoroka kwenda kwa hao madalala. Madalala ndio wana host watu pale nje. Unapata dalala ameolewa, hata amezaa, kuna mtoto, anakuchukua kama hata unakuwa mpochi wake saa zingine na akulipi. So ukifika pale nje unapata hao wasichana wanakuweka kwa biashara yenyewe wewe huko unatarajia. Maybe ulidhani atakupeleka kwa boss ufanye kazi. Ukifika pale nje anakuletea wanaume, ameshaita, kuna wanaume wamebook. Yani unabukiwa kama, yani unabukiwa ni kama, yani unabukiwa kama hospitali unaweza book daktari. So kuna wanaume wamewabook, wanawaambia mimi nataka Jedid. Juu anajua huyu Jedid hana ugonjwa, ni mtu amepimwa kutoka Kenya, ni mtu msafi, hajarukaruka na wanaume. So ukiwa Jedid unakuwa na value. So ukifika pale nje wewe ukidhani anakupeleka kazi ya pesa mingi, anakuletea mwanaume akutumie. Ukikataa unapigwa. Na ndio nataka watu waelewe, hao watu mnasema ati yo sijui kuanika watu sijui kufanya nini, wao ndio wameamua. Juu vitu zenye wanafanya wao ndio weka kwa mtandao. Sisi hatuendangi huko. I don't stay in Saudi Arabia. Lakini mtu anachukua video anaweka kwa mtandao, anataka nini? Si anasaidiwa? Si anasaidiwa tu kutrend vile anataka. Anataka aonekane vile yeye ni mkali. So unapata wanaua hao wasichana. Ukikataa kulala na hao wanaume ama hao wanaume wakikutumia vibaya, unauawa, unatupwa kwa barabara. Zibala. Wao wenyewe walisema, hata kwa hiyo clip mlisema hata vitu zao wanafanya vituko, unatupa kwa zibala. Zibala ni hiyo karatasi ya black kubwa. So wanakutupa kwa barabara. So unaenda missing, familia inaenda kutafuta, niko na msichana wangu anaitwa Lucky Mom, alienda Saudi, hatujaongea na yeye. So watu wanaanza kuhangaika, unaweza nisaidia kutafuta? Sasa unaona mtu anakuja hana hata details. Na ndio naambianga watu ukienda Gulf hakikisha umeacha details za agent wako, agent wako wa Kenya ama zile ofisi penye unaenda hiyo country, ndio wanaweza kukutrace. So inakuwa ngumu. Hata ukikuja kwa inbox yangu niambie Lucky Mom, msichana wangu ameenda 2 years, sijasikia kutoka kwake. Maybe unaweza pata hao madalala walimfanyia kitu mbaya. Maybe saa zingine alilazimishwa kufanya hiyo biashara akashika mimba, kumwafya. Unajua wanafanyanga pia abortion. So kama wamemtoa mimba amekufa na hakuna mtu atakuambia. Unajua kuna zingine ukiona kuna vitu zinakuja online, ujue kuna zingine nyingi zenye zimefichwa. So unaona mtu ameenda missing na huwezi kumpata, huwezi jua alienda aje. Yaani watu wanaenda missing mpaka unashangaa, mpaka familia inasahau, lakini Hawawezi amini kwa sababu hakuna mtu anawaambia ni nini inaendelea. So kuna uwezekano upate umeangukia mikono ya dalala mbaya, akumalize na stori yako ishe. So ukitoka your country unaenda kwa hiyo country kufanya kazi, jua kenye kimekupeleka pale. Wacha kusema unataka kutoroka kazi uende huko nje. Unaona? Wacha kusema unatoroka kazi uende huko nje. Huko nje si kuzuri. Wanawake wengine wengi pale tena au madalala wengine kama kuna mwenye hana bwana, wengine wamegeuka ni malesbians. So we mwenyewe umeenda huko nje ukidhani uko na hiyo hamu ya kutafutiwa kazi. Nataka msikize huyo msichana vile anaongea kwa hiyo video because tulifanya naye live, akajaribu kueleza what they do. Kuna madalala pale nje ni malesbians. Unajua kuna watu wapendangi kuongea ukweli, lakini naonanga tu watu wanatusi, lakini we have to share this na iweze kusaidia mtu mwingine. So hao malesbians ukifika pale nje wanaanza kukuintroduce. Ukikataa unapigwa, unatupwa nje. Unaanza kuhangaika kwa streets. Reason, uliacha kazi yako ukachange role. Ukatoroka kwa bosi wako ukaenda kufurahisha wasichana pale nje, sasa umeanza kuhangaika, wanakutupa kwa street. Hapo sasa ndio mtu unapata mtu anarepiwa, watu wanauawa, watu wanapotea hivyo. Hata unashangaa, unashindwa kufuatilizia. So unapata wanachukua mpaka sasa mtu akichukua simu yako akanyage avunje vunje vile mlisikia wakisema kwa hiyo clip. Nani atakutafuta? Sio kila mtu anashikanga namba kwa kichwa. Maybe mtu anaweza kuwa ako hai lakini zile vitu zenye alifanyiwa alinyang'anywa simu, na mostly huwa hao madalala na makemboi wale wenye wamekaa sana wanakunyang'anya tu simu. Na sasa hauna mtu unaweza kwenda kuomba simu, amekurusha kwa barabara, utaanzia wapi? Mtu anaenda missing, anapata mtu maybe Mwarabu mwingine mwenye hawezi kununua made from outside, anakuchukua kwake na anakunyima simu, unaendelea kufanya kazi ukihangaika, ukingoja tu siku yako ya kufa. Juu sasa hakuna vile atakurudisha nyumbani, hana documents, huna namba ya mtu, unahangaika. So wasichana wengi huwa wanaenda missing kwa sababu ya zile vitu zenye wao hujitakia saa zingine, mimi naweza sema hivyo. Ukiona kama uko na shida na bosi wako, kimbia polisi. Unaona? Kimbilia polisi ama enda karibu na msikiti ujieleze. Waweze kukupeleka kwa embassy ama deportation. Hizo vitu hufanyika. Kuna watu wameenda polisi na wakasaidiwa. Unajua pia kwanza ukifika polisi ukiweka hizo nini fingerprints zako, bosi wako anatresiwa, wanamuita. Sasa kama utamwona tu utakaa sana. Utakaa sana kabla bosi wako hajafika. Ukienda polisi ukiweka fingerprints, bosi wako anaitwa kwa sababu ako kwa system. So akipata chance ya kukuja pale, kama alikunyang'anya simu, unasema wewe urudi kwa hiyo nyumba, unataka simu yako. Hapo kwa polisi ndio unajiongelelea. Sometimes inatakanga mtu ukiona umefika mwisho, usijaribu kusema unalegeza kamba ati wacha nirudi na boss. Hapana, kaa wazimu pale kwa polisi useme mimi siendi kwa boss, nataka kurudi kwa ofisi. Police station is the best place yenye unaweza kusaidiwa. Unakataa, unasema mimi siendi, munichape, munifanye kitu yoyote, I'm going nowhere, sirudi kwa huyu boss, mi nirudishe kwa ofisi. Ofisi yako kama boss atakuja hapo na watu wa ofisi watakukujia hapo, kwa sababu wataitwa na polisi kushinda vile wewe mwenyewe ungewaita wakuje. Wakisikia wameitwa kutoka polisi watakuja wakukujia hapo. Usishinde ukihangaika kwa mikono ya madalala. Watu hawana utu. Hakuna vile unaweza kuwa unanyanyasa watu wenu. Binadamu mwenzako unamnyanyasa. So mkikuja hapa wakionyeshana hapa hivi watu wanaanza kujam. Watu wanaanza kuleta matusi. But mimi nawaambia mimi siwezi ogopa matusi. So long as tusaidiane, tusaidie tuokoe maisha ya mtu mwingine mahali fulani. Kushinda tukiangalia. Na kuna watu walikuwa wanauliza mtu anauza Lucky Mum. Na hizi dalala unasema ni nini? Na mimi sitachoka kuambia. Huu ni dalala once alikuwa maid. Akatoroka kwa boss, akaenda huko nje akaolewa in quotes. Akaolewa in quotes, si ati ile ndoa ya yenye ni halali, hapana. Akaoana tu na mwanaume mwenye pia alienda kutafutia familia yake in that country. So wako hapo. Yeye kazi yake ni kuingia tu kwa mtandao, anaona, anaangalia kwa groups. Mimi nilifanyanga hivyo nikiwa Saudi. Sofia Kemi, ulienda polisi? Ulisaidika? Natakanga tu watu wa kuprove hapa hivi. Sofia anasema yeye alifanyanga hivyo. Kama alienda polisi akasaidiwa hivyo. Unajua pia saa zingine usikubali kurudi. Unajifanya chizi lakini unasaidiwa. Usirudi kwa hiyo nyumba.
Sio vizuri kuona watu wenu wamepotea kwa sababu ya vituko za watu zenye zinaweza kusimamishwa. Akia wamama mimi waokote wote warudishwe Kenya. Ni kama watarudishwa. Ni kama watarudishwa. Kuna watu wanauliza huyo jamaa alikuwa wa country gani? Huyo jamaa alikuwa mnini? Sometimes hizi sasa zinaleta vita za yani inaleta tu vita za nchi na watu. Unaona yule mama walikuwa wanamuuliza yeye ni nani, anajieleza, anajieleza, lakini ni kama alikuwa anawadanganya. Juu sasa hakuona kama kutasaidiwa na ule mwanaume, kama sio walienda kuinterfere na hata parts wangempiga hapa hivi, angeenda tibiwa hapa penye alikuwa anamwaga damu, angetibiwa tu akue sawa. Lakini walienda to an extent ya kung'oa sehemu zake za siri. Na unajua mkiwa wengi hiyo pressure inakuanga sana. Oh, fanya hivi. Unajua mko na excitement. So mnasukumana, mnasukumana, mnapeana pressure, then sasa mnaharibu. Unaona? Ile mambo ya yani mnang'ang'ana tu. Betty Shunza anasema watching you from Mathare North, you are number one fan, always big up. Thank you so much. Sophie Kemi anasema ya polisi ndo walinisaidia na nilikuwa na video ya vile alikuwa anasema ataniua. Ndio nataka watu waseme msisikize ati watu wanasema ati polisi haisaidii. Wewe umeenda huko ikakataa kukusaidia. Badala ya kusema Sophie anasema yeye ni kama amesharudi Kenya. Yeye alisema tu, unajua polisi unajieleza, unasema mimi siwezi enda kwa hiyo nyumba because of this and this. Kuna yule msichana anaitwa Faith alichomwangwa na bosi wake. Wakati alifika polisi alisema hawezi rudi hata kama bosi alifika pale. Unakataa na unasaidiwa. So wasichana wengi wanaenda missing kwa sababu ya hizi vitu. Hii nini the difference between hii distance kutoka kwa bosi hadi kwa dalala, wanapotelea hapa katikati. Ani Viga anasema like mom, anika hawa watu watatuchomea CV sana cause kikiumana saa hii wengi wetu tunaathirika. Na ni kweli watu wanahangaika saa hizi ni wenye wako kwa contract. Hata sio makembo, juu wale wamejificha. Wao wanajua penye wanajificha. Mtu wa contract kwa nyumba moja, hata ukitolewa nje unaweza potea. Kuna mtu anasema I saw in TikTok walikuwa wa Sudanese Mwarabu. Ndio nilikuwa nasema hizi sasa zinaleta tu vita za kidunia. Kwa sababu ni vibaya sana tukifunika ubaya. Huwezi paka dhambi mafuta. Huwezi paka dhambi mafuta. Sasa because unataka kuprotect watu. Unajua sisi hatukuwa pale. Wao wamepiga, wamechukua video, wameweka kwa mtandao. So ukuje hapa uanze kuambia Lucky Mum, oh mwanamke jifundishe kufunga mdomo. Siwezi funga mdomo, my friend. Sifungangi mdomo vile unaweza fikiria. Juu kama nimetumiwa video nikaambiwa Lucky Mum, wewe unaweza kutrendisha hii video, we want to tuonekane superstars wa kuua mtu. Si mimi naweka tu, kwani shida iko wapi? Watu wa learn, watu wa learn. Sasa mnapaka dhambi mafuta, then wakati wanasema oh Waarabu wameua, wamemaliza, Waarabu, Waarabu, Waarabu. Ukifuatilia kesi mingi sana zinafanywa na the fellow Africans. Ndio sijakataa Waarabu wafanye, lakini kesi mingi ni za watu wanafanya. Lea anasema mimi nilisaidiwa na nikapata nyumba siku hiyo, niko sawa sana. Unaona? Bora uende kwa polisi. Bora uende kwa polisi ama uende msikitini. Don't go missing. Usipatie your family stress ya kukutafuta. Unaona, usipee familia yako stress ya kukutafuta. Juu umeenda kwa mikono ya dalala, ulikuwa unataka uende kutengeneza millions. Hizo millions wewe utazitafuta, lakini utaumia. Utaumia kwa njia mbaya. Haina haja kupoteza maisha yako kwa mikono ya madalala kwa sababu unataka kufurahisha mtu. Ile siku utatoka kwa bosi wako mwenye alikuchukua uende kwa dalala, wewe story yako imeisha. Wewe ujue utakuwa unalipa bills za dalala. Na kuna kitu ingine tuliongea na kwa hii video nimeongea na huyo mwanadada anaitwa Chris. Huyu alikuwa ni Kemboi tena dalala wa Saudi Arabia, lakini saa hizi vile tunaongea yeye yuko Kenya. Alijaribu at least kutufungua macho tuelewe. Kuna bosses unapata, kuna boss Mwarabu unapata ni au wamama. Wengine ni widows, hata wengine wameolewa tu, lakini ni malesbian. Wana make order kwa hao madalala sasa wako nje. Wanajuana mpaka hao bosses. Wako na groups. Mtu anasema nataka lesbian.
Juu huyu dalala anataka pesa na ana lesbian, anaita mtu mgeni mwenye ako kwa contract. So ukifika pale anakuuza pesa mzuri kwa huyu Mwarabu mama, uende kukua lesbian. So ukifika pale unashindwa kazi, na huyu mama hawezi taka uende kumuexpose. Next atafanya nini? Utafunikwa mdomo, hutawahi ongea siku ingine. So usifikirie mimi nakuuzia uoga, usikemboi. Wewe enda kwa dalala akutume, uanze kutumika kama sex toy. Mwanamke akutumie, ukishindwa una nini? Ukishindwa kazi, story yako inaisha, unasaulika. Anasema like mama, usifunge mdomo, expose them. Tutafanya hii kwa pamoja. Ani anasema hata bado mtu ni kemboi na bado hana do, anakopa mwenye analipwa kidogo kwa contract. Brandi anasema jaribu dalala, asijaribu kuingia inbox yake hata mtukana. Dalala ni nini? Dalala ndio nimesema ni huyo maid amewekwa na mwanaume pale nje. Kazi yake ni kutorosha wasichana kwa contract na kuwauza. Kuwauza kwa wanaume ama anawauza kwa Waarabu wengine at a cheaper price kama housemaids. Anaweza kukuuza kwa Mwarabu kama lesbian, anaweza kukuuza kwa Mwarabu kama mfanyikazi wa ndani, anaweza kuuza kwa Mwarabu kwa kitu yoyote. Kwa sababu uko mikononi mwako, uko mikononi mwake. Hakuna kitu utasema na utampinga. Maisha yako iko mikononi mwake, simu yake ndiye anakuwekea. Ukilipwa salary yako ndiye anachukua, anatuma driver anakuja anachukua. Umefanya kazi, anatuma driver anakuja anachukua pesa yako yenye umewakia 20 hours per day. Na unajua Mwarabu akikununua kwa dalala, anajua wewe unajua kazi, unajua Kiarabu, unajua kila kitu. Na ndio naambia mtu uko mgeni, hujajua Kiarabu hata salamu. Umesha kemboi kwa airport. Dalala anakuchukua sasa, ule Mwarabu ajui kama hujui kazi. Yeye anakuachia kila kitu, anakuachia boma yake yenye kuna floor 3 kwenda juu, anajua unajipanga, anajua unajua Kiarabu. Ndio unaona mtu anapigwa. Unaona mtu anapiga simu nyumbani anasema mimi napigwa kwa sababu mimi siongei lugha yao. Hapana. Hebu muulize kwa nini anapigwa, kuambie ukweli. Watu wajifundishe tena kuongea ukweli. Ani Okaya anasema Mungu akulinde Lucky Mama, unapigana vita vikali kutetea, hatuna cha kulipa ila ni Mwenyezi Mungu tu. True. So long as ukisaidia tu mtu mmoja. So ukienda kwa dalala jua wewe ndio utalipa bills zote na hakuna, you don't need to complain. Na ukibebwa kwenda kazini na huyo driver wake unafichwa nyuma kama bangi. Unafichwa, ukifika mahali kuna askari unaingia chini ya kiti hapo nyuma usionekane. Haja gani basi uende kukaa maisha yenye hauna freedom? Wanasemanga huko nje kuna freedom na ni uongo. Ni mahali wanaenda wanafanya tu party kwa nyumba, unaona tu watu si wako sawa. Hao watu wako sawa, lakini hakuna kenye wako sawa. Ni kukudanganyililia tu, we mwenyewe uende ukahangaike na uko. So ni we mwenyewe usimame imara ujue mimi nimeacha familia yangu. Nimekuja kutafutia familia yangu and I need to go back home. We mwenyewe ndio utajijulia hivyo. Lakini ukianza kuweka fikra zako kwa mambo ya madalala, hauna bahati. Penikina anasema mbona serikali hawawezi deal na hii story ya madalala once and for all, warudishwe Kenya. Hii story ya madalala ilianzanga kitambo. Lakini unajua wanajificha. Na unajua hiyo country iko na sheria. So huwezi enda kwa nyumba ya wenyewe ubishabishe kama we ni mwanaume nini. Yaani wanajifichanga. Hasa huwezi jua huyu ako wapi ako wapi, lakini wao wanajuana juu wako na groups. Unaona? Ni kama tu dawa za kulevya. Na pia tena wanaenda wanakufunza. Kwanza watu wengi hawafanyi kazi, kwanza madalala wengi hawafanyi kazi. Na hizo mambo ya dawa za kulevya wanauza. Ukiwa mgeni upewe hiyo dawa ya kulevya, ukisafirisha kwenda kwa mtu mwingine ushiko, unaozea kwa jela, unaenda missing. Familia yako iweze kukupata. Juu pia wanatafanyanga msako. Ama dalala kupeleka kwa nyumba yake na upate ndiye ako na hizo dawa. Mshiko nyinyi wote wenye mlikuwa kwa hiyo nyumba, mnaenda kwa jela na hakuna mtu anajua mko wapi. Ndio sasa unaona watu, most of the families wanahangaika, wanashangaa watoto wetu tu waliendanga wapi. Yaani unapata mtu umesaulika kabisa, yaani watu hujai communicate. Maybe ulipeleka kwa jela ukafungwa maisha, hakuna mtu anajua ulienda wapi. Leo huyu anauza dalala ndio nini dia? Nimesema dalala ni maid, alitoka kwa contract ako pale nje ana host wasichana wengine na pia anasaidia wengine kuwatorosha kutoka kwa bosses wao.
Na huyo mwanaume alikufa. Na hawataki ukweli. Ndio naambia watu maybe kama mtu wako amemiss, ndio kama unaenda Gulf ama uko Gulf saizi na huku huwahi peana information yako about your number of your boss, peana, tumania watu wa nyumbani, tumia relatives wako wajue uko wapi. So in case of anything ukienda missing, mtu anaweza kukutrace. Ndio maana naonanga watu wanakuja kwa inbox yangu, mtu ananiambia mtu wangu ameenda missing like mom. Namuuliza uko na picha yake? Sina picha. Uko na hata namba ya agent? Hana. Hakuna kitu ako nayo. Sasa kama ana namba ya boss, ana picha huyo msichana. Unajua picha unaweza weka TikTok, watu wako wengi pale TikTok, mtu anasema I like mom, namjua huyu ni fulani fulani fulani. Hana picha, hana simu yake, hana simu ya boss, hana simu ya agent. Sasa inakuwa ngumu. Unatoanga wapi hizi story? Sasa nikikwambia penye natoa story, Jessica, utafanya nini mama? My work is to create awareness na I have to do research. Huyo anasema yeye ni Kemboi na anafanya kazi yake safi. Kama unafanya kazi yako safi, Kemboi wenye wanafanyanga kazi safi hata huwezi kuwaona wakilalamika. Kemboi wenye wanafanya kazi safi hata huwezi jua wana exist because wanakuanga kama watu wenye wako kwa contract. Lakini Kemboi wenye wafanyi kazi safi utawaona kwa mtandao wakifanya party. Utawaona kwa mtandao wakipiga watu wakionyeshana vile wao wako na nguvu. Kemboi mwenye ako kwa kazi huwezi jua kama ana exist. Hiyo naweza kukubaliana tu na wewe. Kuna Kemboi wako nini, wako tu kwa kazi, mtu aliponea kifo akaangukia mtu mwingine, maybe akamchukua na ako kwa nyumba yake na watu huwezi jua ni Kemboi. Kuna Kemboi wale wa tamaa walienda kutafuta pesa kwa dalala, ndio unaona wanahangaishwa sana hapa mitandaoni. Melene Wabuibu anasema very true and keep it up. That is good work mami, thank you. Kama sija Sauma anasema mama, kwani ushaifanya kazi Saudi? Kozi wayajua yote ya Saudia. Sijawahi fanya kazi Saudia, nasikianga tu. Sijawahi fanya kazi Saudia. Siwezi kuja hapa nianze kusema I'm an ex housemaid of Saudi Arabia. Kwani nilisema nilikuwa ninafanya kazi wapi? Umesikia nikisema country nyingine? Watu wengine mnakuanga na akili yenu, mnakuanga na negative mind every time. But when I decide to come here, I share what I know. Sio kitu yenye sijui. Kitu yenye nimewahi kufanya kazi pale Saudi Arabia. Hii video nimeshare, hii ni show nimefanya na Kemboi alikuwa Saudi Arabia miaka 8. So when I talk something, I don't need to anybody to approve what I'm saying. I know there are some people wenye wanasaidika. Unaona? Kuna watu wanasaidika. So in case ukiona hizi vitu zenye naongea sio za Saudi Arabia, you just unfollow, you go somewhere else. Unafuata vitu zingine because it's not a must ukae hapa. Kuna wale watu wenye wanasaidika, ule mmoja. We are only after one person mwenye anaweza kusikia sema, hey, hapana, let me follow this channel and leave this one. So usiwe na shida sana kutaka kujua kama ni mbona najua hayo mambo yote. Nimejitolea, I'm doing voluntary work ili nisaidie yule maid ako pale anangoja siku ya kurudi nyumbani. I'm here to give somebody hope that you can finish your contract and urudi nyumbani. I'm the type of person nilifanya kazi kwa watu walikuwa nyumba watu 10, mimi ni mtu wa 11. I'm the same same person. I survived the death 2 times in the same house in Saudi Arabia na nikarudi nyumbani nikiwa mzima. So anybody mwenye anahangaika na ninakuwapea hopes kuwa huwezi kutafuta suluhu kwa mikono ya dalala. Niliandika namba yangu ni kama watu hawakuona. Let me write it na ni pin sahi. So nikijaribu kuongea kitu, I know what I'm speaking. Najua kitu yenye ninaongea, sibahatishi. Najua kitu yenye mi huongea hapa hivi. And I don't need anybody to approve it kama iko right ama iko wrong. I want this information to reach the right recipient mwenye itamsaidia. Sio ule mwenye ataiangalia what I'm doing from jealous point of view ama kutoka kwa mapishano. I don't like that because I value life more than anything else.
Ni kweli hakuna visa za Saudi. Visa sasa zitatokaje kama ziko, ziko but they are limited. Unaona? They are limited kwa sababu ya hizi tabia zetu ambazo watu wameamua kufanya. Wanataka kuharibia kila mtu. Visa ziko but they are limited and I did the show on that. So wale watu wenye wanasikianga nimewachosha, you are allowed to leave the page, unaenda kwingine so that unaachia wale wenye wanasoma wanasoma. Wenye wanauliza namba yangu nimeweka hapo. Na ukiwa uko na shida unataka kusaidiwa, wale wenye wananiomba video ya Madalala kwa inbox, it's enough, situmi tena. Ukiwa na shida yako personally, I've pinned my number there. Unakuja kwa WhatsApp yangu, you tell me what you want, and then ukiniambia kama wewe ni mgonjwa unalazimishwa kufanya kazi, agent wako akusaidii, tunasaidiana na wewe, lakini usinitumie audio yenye ni more than 2 minutes. Uniandikie tu text like mom, maybe nimepigwa, like mom nimefanyiwa hivi, so that nisichukue time because watu ni wengi wananitumia audio. Mtu ananitumia audio ya 5 minutes, 10 minutes, nitasikiza wangapi my friend? Niambie tu uko na hii shida, yani watu wa summarize. Ukisummarize inakuwa rahisi, tunasaidiana. Unaona, tunasaidiana, inakuwa rahisi, tunasaidiana. Isi watu unanipatia story mrefu vile uliingia Saudi miaka sijui ngapi. Kuna mwingine aliniambia hivi, aliingia 2014, 2014 passport yake imeexpire, hajalipwa hiyo miaka yote 2014 mpaka sasa 2023 hajalipwa na passport yake imeexpire. So unashangaa kwani kunaendaje? Yani usinipe story mrefu, unaona, nipatie tu kitu yenye ni short inaeleweka. So ukiona ni kama ni kitu yenye what about when you go to vacation you come back again, unapewa re-entry visa. Nimeongelelea hiyo kitu mara mingi sana. So if you have a problem, WhatsApp me, niambie tu like mom, hii ndio shida niko nayo. So na kitu unahitaji kabla hujanitafuta, make sure uko na details. Kama we ni mzazi, uko na details za huyo msichana wako, uko na namba ya agent wake from Kenya ama any country you are coming from, na boss wake ama agent wa ile nchi nyingine, inakuwa rahisi. So the moment tunaziweka hapa kwa media, ndio wanasema ah, mimi niliona hiyo kitu kwa media, kwa sababu wengine wanapenda kuepa watu hawakusikia. Maybe amekataa kukusaidia kabisa, agent amekataa kukusaidia kabisa. Akiona kwa mtandao ndio anaanza kusema mimi niliona hiyo kitu kwa media, hata sikuwa najua msichana kuna shida. So before ukuje kwangu, hakikisha uko na information ya huyo mtu mwenye ako na shida, ama kama ni wewe uko na shida, uko na information yote yako, and then nitakwambia uweke credit juu this is a voluntary job I'm doing. So calling your agent, I need a credit to call. So lazima ni uniweke credit, nipigie agent wako tuone vile kunaenda, ndio tunasaidiana kwa urahisi. So in case you have any question, kujeni tu pale kwa inbox yangu on WhatsApp uniambie, usinitumie message inbox ya Facebook for now. Nikianza kuambia ya Facebook, it will be another day. Juu Facebook saa hizi watu wanasema video video video, so siwezi soma hizo za video ziko over 1000. Ndio maana nimepeana hii namba, yukuje pale tuongee, tusaidiane. Let's make this world a better place for everyone to live in. It's good to put a smile on somebody's face. Kama uko na dalala anakutesa, wewe ni kemboi, pia wewe ni binadamu. Usikufe kwenda chini ukisema ah, Lucky mama atanianika mimi ni kemboi. Unaweza kuwa wewe ni kemboi lakini uliponea kifo na maybe ulidanganywa na dalala na maisha imekuwa ngumu, dalala na kukalia, they might even kill you. Unajua saizi you have to be careful with your life. Usiogope kuni reach out, usiogope kuni reach out, nipe namba ya huyo dalala, hakuna kitu atakufanyia. Nipe namba ya huyo dalala na nitaongea na yeye vizuri sana. And if you want to go back home, tell me like mom, mimi hii maisha hapana, me I want to go back home, imenishinda. Urudi nyumbani ukiwa mzima kabla hujapotelea kwa barabara. Ulisikia wanasema unarusha kwa barabara, nani atakuokota kwa barabara? So kama we ni kemboi na dalala anakutesa, usiogope kuniambia, just come to my inbox. Yeah, let's help one another penye tunaweza. And then if you want to know more about those dalalas and kembois, Meet that Kemboi mwenye ninaongea na yeye miaka 8 Saudi Arabia. Yeye mwenyewe hata akona experience hata kunishinda. Mimi watu wa experience wakianza kuongea mimi unyamaza. So I learn from them step by step. So wakati Chris ali reach out akaniambia she has been a Kemboi na alikuwa dalala part of it 8 years. Amefanya kazi more than 100 houses in Saudi Arabia. Huyo ni mtu ako na experience ya nyumba more than 100. So sio kama mimi niko na ya moja and I'm learning from others. So let's be our sister's keeper, let's be our brother's keeper anytime. Groland, I'm just leaving, but I wish we could share next. Maybe in the next show, I'm going to give you a chance you speak. Ninajaribu kufanya vitu zangu. So sometimes I create time for my ladies here. Ndio at least tuweze kusaidiana. Namba yako umesema iko wapi please? Nimepin kwa comment section. Ndio ukiingia kwa comment section ndio ya kwanza utaiona. So kuja tuongee, wacha tusaidiane. Usiogope matusi. Mimi hata watu wakinitusi mpaka wachoke, it makes me strong each and every day. Hello, kuna yule msichana alikuwa anapigwa na mtoto hatuelewi kuliendaje tena alifungwa jela, unaweza saidia please? King Hidaya. King Hidaya, si huyo msichana alikuwa amerudishwa kwa ofisi, anaitwa Fatuma. Let me do a follow up, and if you have any information about her you can reach me in my inbox. Tuone kama ni yule mwenye alikuwa anapigwa pigwa kichwa. I'm not sure kama ako kwa jela. What I know is that alikuwa kwa ofisi by the time hiyo video ilikuwa imeenda viral. So let's know, kuja kwa inbox yangu niambie tuone vile kutaendaje. So thank you for watching and I love you. If you have not subscribed to my YouTube channel, just go there, subscribe to my YouTube channel. Let's learn. If you want to know anything about Dalalas and Kembois, that is the only place you can get. I have many videos about them. Nilianza kufanya 3 years ago. So kama wewe umeniona leo mara ya kwanza, this is not my first time doing this. You see? Hizi ni vitu nimekuwa nikifanya, nimekuwa nikikutana na matusi, vitisho, but I don't care because I know there is a reason why I'm sharing this and it's going to help someone else. King Haya, King Hoda anasema hello, kuna yule msichana okay. Maureen anasema, Maureen Kerubo anasema be blessed, you are like mother of our nation. In short, I'm happy the way you assist Kandama. Thank you so much. So I wanna come inbox. Thank you. So guys, let's meet with you in the next show. Nifanye kazi zingine pia. We shall talk more.